Naitwa Joseph Rwegasira Samson, ni naibu mstahiki meya wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Kwanza nipende kutoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kuwa yeye amekuwa kipaumbele kuhakikisha kwamba vijana sio tu halmashauri ya manispaa ya Kinondoni bali halmashauri zote nchini wanakuwa empowered. Halmashauri tuko na utaratibu wa kutoa 10% ya mapato ya ndani ambayo tunakusanya. Katika 10% tunatoa 4%. Hii inaenda katika kundi la vijana. 4% inaenda kwa kina mama na 2% inaenda kwa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo ukiangalia 4% inaenda kwa vijana, tunahakikisha vijana wote wanapatwa katika kada zote. Kwa hiyo manake kama halmashauri sisi kazi yetu kuhakikisha kwamba tunakusanya mapato mengi ili ile 4% inayotoka basi inaenda kuwakuta vijana. Umoja wa Vijana wa CCM mara kwa mara tumekuwa tuna mijadala mbalimbali ya kuangalia jinsi gani sisi kama halmashauri tunaweza tukawa empower vijana katika mawanda mapana zaidi, yaani tuweze kuwagusa in a very big scope. Sasa tukawa tunasema 10% kweli serikali inatoa, lakini tuangalie fursa ambazo ziko out of the box, kuangalia ili tuweze kuwagusa vijana wengi zaidi, kwa sababu ile 4% ni kweli inawagusa, lakini sio vijana wote kwa ujumla. Sasa tukasema kwamba sisi kama viongozi tuangalie tunashirikiana na hawa vijana wetu katika kuangalia fursa za nje ambazo zipo katika halmashauri yetu ya manispaa ya Kinondoni. Kwa mfano, katika mambo ambayo tulikubaliana na Mheshimiwa Waziri, jambo la kwanza ilikuwa kuangalia fursa ya ufugaji wa majongoo, uvunaji wa majongoo, majongoo bahari ni biashara kubwa sana. Kwa tayari tuna kikundi cha vijana zaidi ya 100 wapo kwenye training jinsi gani wanaweza wakapata hayo mafunzo na jinsi gani wanaweza ile fursa sasa ya uvuvi ikaweza kuwasaidia. Tukiachana na majongoo bahari, kuna fursa ya kufanya cage fishing. Sawa, kile kilimo cha tunalima samaki kwa kuweka cage. Tunasema kilimo cha samaki kwa cage, si ndio? Kwa cage fishing hii nao kuna vijana zaidi ya 100 wako kwenye training sasa hivi, tuna train. The end of the day, wizara kushirikiana na sisi halmashauri tutaangalia jinsi gani ya kuwa empower ili waweze kufanya kile kilimo. Kuna fursa nyingine kule baharini ya kilimo cha mwani. Kilimo cha mwani napo tuna vijana wengine wengi, hao wako kama 150. Hawa vijana kwa pamoja wanafanyiwa training sasa hivi kuhakikisha kwamba jinsi gani mwani unaweza ukavunwa, tunaita farm raised seaweed. Understand? So farm raised seaweed tunajaribu kuwafunza vijana jinsi gani wanaweza wakajifunza na wakaweza kutumia ile fursa na kuuza, kwa sababu mwani imekuwa biashara kubwa sana. Tunaona Wachina wanachukua containers and containers. Kuna fursa nyingine ambayo tulijadili na Mheshimiwa Waziri na iko very possible, kuna maboti. Ukiangalia bajeti imeonyesha kwamba kuna maboti mengi sana yatatoka kwenye mwaka wa fedha unaokuja, na sisi kama halmashauri ya manispaa ya Kinondoni na vijana wetu wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni tumesema tutaunda vikundi vya wavuvi. Of course kuna wavuvi ambao wapo na kuna wengine ambao watashirikiana na vijana wetu, tutawatrain ili kwa ajili kufanya boti za uvuvi, wakafanya biashara ya kwenda kuvua samaki na kuja kuuza. So sisi tumeamua kufanya hii kitu kinachoitwa uchumi wa bahari, kwa sababu Kinondoni tunayo bahari yetu na serikali ipo na serikali imetoa budget nzuri kabisa kuweza kuhakikisha hii budget inawafikia vijana. Kwa hiyo sisi tulichofanya kwamba tumeangalia budget ipo, vijana tunao na tuna vijana wengi ambao hawana ajira. Sasa kwa nini tusitumie mazingira yanayotuzunguka ili kuweza kuwawezesha vijana wetu wakaweza kuimprove katika masuala mazima ya kipato chao na kuweza kuendeleza uchumi wao na familia zao na maisha yao kwa ujumla.